Yanga Zuberi George itakuwa na mabadiliko kiasi gani na eneo gani ambalo pengine wanapotaka kufanya vizuri warekebishe kwa hivi sasa katika usajili?
Maeneo ambayo ya kurekebisha yako wazi, tumetaja kwenye baadhi ya nafasi, lakini naona usajili wa Yanga ni kama sasa hivi hawataki kubadili, kuvua gia mlimani. Hawataki kabisa kuvua gia mlimani, yani kwenda baadaye mrudie rudie makosa.
Kuvua gia maana yake nini?
Ndio maana nikasema usajili wa Yanga ni kama hawataki kuvua gia mlimani. Kwa nini? Yanga wameboresha mkataba Duke Abuya pamoja na Mudathir Yahya,
Eh?
Kwa hiyo wanabaki tena, hawaondoki tena.
basi wanabaki, hawaondoki tena. Huo ni usajili wa kutokutaka kuvua gia mlimani, kwamba watakao kuja watakuwa juu ya hawa wachezaji. Tafsiri yake wanaendelea kujaradia daftari lao kwenye usajili.
Sawa. Okay.
Lakini unaangalia pia maeneo ambayo wamesajili kwa sasa hivi, sababu kuna mchezaji ambaye ni mkali wa Pacome aliyependekezwa na Azizi kasajiliwa na wachezaji wote wa Yanga, Mohamed Doumbia. Huyu ni mchezaji naelezwa Kilumanga alipendekezwa na Azizi mwenyewe.
Mwenyewe Azizi uone atawaingiza chaka Yanga.
Aziz Ki Mohamed Doumbia alipendekezwa na Aziz Ki kwamba jamani, kuna mchezaji ila huyu mchezaji hajacheza msimu mmoja, kwa hivyo kama mtakuwa na nafasi mumwite. Akaitwa, na siku kaitwa kaenda kujaribiwa uwanjani. Wachezaji wote wa Yanga wakampigia injinia, bwana huyu usipomsajili huyu hii mashine Mohamed Doumbia.
Zuberi Zuberi.
Lakini kwa nini Mohamed Doumbia? Mohamed Doumbia alikuwa na mgogoro wa kimkataba KMC hapo. Alikuwa na mgogoro wa kimkataba na timu yake. Kwa alikaa msimu mzima kuto kucheza, sio kakosa timu. Alikuwa na mgogoro wa kimkataba na wakala wake na timu alikuwa anaichezea. Kwa kaka msimu mmoja. Kwa alikuja hapa kama trial.
Ah.
Katoka hoteli kafanya mazoezi hivyo. Kwa hiyo alipendekezwa na Azizi, akasajiliwa kwa mapendekezo ya wachezaji wote wa Yanga Africa kwamba huyu mtu wamemwona mazoezini, wachezaji wote kwamba huyu mtu
Mpwa unasemaje wewe Azizi kupendekeza mchezaji sasa? Azizi ameingia kwenye benchi la ufundi na wachezaji wa Yanga Africans nao wameonekana kumkubali. Vipi, na mashaka na Doumbia?
Azizi si kwamba kaingia kwenye benchi la ufundi.
Ameona kitu.
Ameona kitu, na watafiti wa mambo wanakuambia sajili nzuri zipo mbili.
Okay. Ndio.
Sajili ya kwanza ni ya kubakiza wachezaji wako kwa asilimia kubwa, kwa maana ya kuretain, lakini sajili ya pili ni mapendekezo ya wachezaji ambao kaomba kashaonja ile dhoruba ya upande wa pili, ule ushindani.
Yes, ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Sio mara ya kwanza kwa dunia hii. Mimi mwenyewe kuna klabu niliwahi kusajiliwa ligi kuu kwa mapendekezo pia wenzangu.
Ndio. Ya wenzako
Yes, kutokana na kile wanachokiona kutoka kwangu. Lakini juzi nilikuwa naangalia podcast moja anaifanya David Beckham.
Ndio.
Yes, anamzungumzia Zidane. Na mimi nilikuwa najua kwamba hicho kitu ni kwa sisi wa Afrika tu ambao ndo mchezaji anaweza kumsajili mchezaji mwenzake kama mapendekezo.
Mwanzie.
Lakini nilikuja kuona hata Ulaya kwa kupitia podcast ya ambayo alikuwa anafanya David Beckham, anasema kwamba ile mechi ya Real Madrid na Manchester United
David Beckham.
Ndio.
iliyokwisha pale Old Trafford, Madrid akifanya mabalama kubwa, wakati wanatoka anasema Zidane alimsubiri, anakiri kwamba Zidane si mzuri kwenye lugha ya Kiingereza kwa sababu anatoka mtala wa Kifaransa.
Yeah.
Beckham anasema kwamba jamaa kaniambia ni lini utakuja kucheza Real Madrid, wewe ni material ya Real Madrid. Kwa hiyo kitu hichi kipo.
Inatokea.
Yes, Cristiano Ronaldo, wale players wa Manchester United ndio walompendekeza baada ya kucheza ile mechi ya testimonium ya Peter Schmeichel. Lakini pia kuna mchezaji yule Sylvester Michael, wakati anasajiliwa alisajiliwa kutokana na mapendekezo ya wachezaji. Hii situation ipo na mchezaji hawezi kuwa amefikiria 10% wala nini, ni tofauti na
Okay.
na kiongozi.
kiongozi. Maana yake atakavyopiki yeye kapiki kutokana na ushindani na uwezo ambao anauona.
Okay.
Ndio maana tunasema ni sajili bora zinaweza zikafanywa katika miongo hiyo miwili.
Na kwa kuongeza, Mohamed Doumbia walikwenda Ulaya kufanya majaribio na Pacome. Pacome arudi Afrika, Doumbia alibaki.
Ha?
Imekuwaje sasa?
Kiwango.
Yaani imekuwaje Doumbia sasa yuko hapa sasa hivi?
Doumbia ndo karudi kwa sababu ya mgogoro Ulaya. Unajua katoka Ulaya, kulikuwa na shida ya mgogoro, ndo karudi Afrika. Na ndio maana siku kaingia KMC yako, Pacome Doumbia ni mtu ambaye anamjua kwamba unaenda naye Ulaya, yeye alibaki, mimi nirudi.
Lakini Zuberi, kufanya vizuri kwenye mazoezi haijalishi kwamba unaweza ukaja ukaperform kwenye kiwango cha hali ya juu.
Ni mchezaji wa tabaka lake Mohamed Doumbia, kama umemfuatilia umemuona na uwezo ambao yuko nao, sina shaka ni moja ya usajili bora sana wa Young Africans Mohamed Doumbia.
Msimu huu.
Msimu huu ni moja ya usajili bora sana wa Young Africans Mohamed Doumbia msimu huu.
Msimu huu. Msimu huu. Msimu huu.
Pendekezo la Azizi na wachezaji wote wa Yanga ndio wamemsajili kwa kumuona kiwanjani.
Sawa, tutarudi hapo.
Tutarudi kwenye mic hapa.
Sawa, tutarudi hapo. Triple C Mwamba Lusaka, Chama kanyolewa Yanga Afrika.
EFM.